Mvua kubwa inayoshuhudiwa katika baadhi ya maeneo nchini imesababisha hasara kubwa. Familia za watu 7 waliofariki kutokana na mafuriko eneo la Oljorai Gilgil bado wametamaushwa na matukio yaliyoharibu mali zao. Hata hivyo, serikali ya kaunti imewahakikishia kuwapa makao mapya. Katika kaunti ya Kilifi, wakazi wa Chembe Kibabamche wanakosa usingizi kutokana na visa vya mauaji ya kukithiri katika eneo hilo. Haya yanajiri baada ya mzee wa kijiji Edric Manyonyo kuuawa kinyama kwa kupigwa panga kichwani na kundi la wahalifu usiku wa kuamkia leo.
Walipokuja walikuwa kuna bunduki kubwa na upanga ambao ulinolewa ukali sana.
Hii shamba ni yao, hata washapata title deed ya ile karatasi yao ya hapa washapata, wamefuatilia ni yao.
Wakati huo huo, viongozi katika eneo la Samburu wametoa hisia zao kuhusu operesheni ya kukabiliana na wizi wa mifugo katika eneo hilo.
Sheria gani imetoa mtu kwa shamba yake kwenda kwa refugees? Sababu yeye mwenyewe ndio amekuja kusema tokeni, watu wametoka, shule zimefungwa. Hiyo mambo ya jambasi haijakatika mpaka leo.
Waziri wetu wamefukuza watu huko bila nia, na bado watu wanaendelea kukufa. Hatuoni sababu. Leo hii tutapata chakula wapi Samburu ya kulisha hawa watu? Tutapata wapi chakula ya kulisha nchi?
Kwingineko, waziri wa maji katika kaunti ya Siaya, Caroline Onyango, amebanduliwa ofisini kwa kile kinachotajwa na wawakilishi wadi kuwa utumizi mbaya wa mamlaka na ukiukaji wa sheria. Waziri Caroline akiwa wa kwanza kutimuliwa katika baraza la mawaziri la gavana Orengo, inadaiwa alichukua sheria mkononi kuhusiana na mkazi aliunganisha maji bila idhini. Mariam Jahid, K24, Nairobi.